Kaka ni kama vile mama ntilie pale Manzese darajani anapopiga anapogeuza chapati anapojisikia. Kipa Junior alikuwa anageuza chapati, anageuza, anadrive, anaweka, anaweka shoti. Balaa kabisa. Kuna mtu anaitwa Faila Sufi, Fabulous.
Mimi ndo mwenye ndoa yangu.
Faila Sufi, Faito, Tanzania finest, Zanzibar finest. Faisal mama kabisa. Leo kafunga bonge moja goli. Faisal fantastic. Leo Azam walikuwa na uwezo kucheza mwezi mzima, lakini Yanga hapata matokeo. Walikuwa bora. Kuna mtu mmoja anaitwa Yahaya Zaidi, mzaliwa Magomeni, Mswahili mwenzangu, kapasuka kichwa, damu zinavuja, mwanaume wa shoka, akasema mimi sitoki, niko tayari kufa uwanjani. Mtoto Magomeni, Yahaya Zaidi, what a player!
Ndio baba. Kutolewa nafasi ya pili, furaha iliyonayo licha ya kutoka nafasi ya pili, wewe Azam FC kuingia pale, hujali wala nini.
Mimi furaha yangu ni hawa vinywa mpira kufungwa mdomo leo, bao nzuri, na leo Faisal amefungulia. Faisal leo alikuwa kuna ubora wa asilimia 65 tu, kama angekuwa una asilimia 75 au 80. Kwa sababu gani? Dribble ya Faisal ilikuwa 10 over 10. Accuracy pasi alikuwa pasi 89, ambapo ni accurate pasi. Performance wise ilikuwa 89.9 kwenye eneo la mbele, lakini amegusa mpira kwenye eneo la 14 zone, maana eneo la hatari la hawa Yanga mara 17, na ametengeneza chance tatu kwa goli la wazi na mbili ameweza kuconvert kwenye goli moja, amefunga Faisal. Faisal Sufi amezaliwa na mpira. Wazungu wasema kule kwa Kigoma wasema hivi, Faisal Sufi is a man to show, is a man to show, is a man of the show. He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza, na leo ameonyesha nini maana mpira. Faisal Sufi amewafanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Sinani kapotea, Nasir Yahaya kapotea, kila mtu kapotea huyo. Huyu ndio Faisal tunaambia ni bonge la mchezaji na nitafanya figisu zoezi msimu ujao tuwe Simba.
Mara kadhaa Dr. Mo unasikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachaliza ushindi huu Azam.
Leo katika watu ambao wamewabeba leo, Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno na refari. Kipre Jaya, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu, ameguswa contact ya zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, refari ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amewafavor Yanga kuliko Azam. Azam wamenyongwa sana leo, na leo walikuwa na uwezo kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Azam hii ilikuwa inaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yahya Zaidi. Yahya Zaidi ni man lover show. Yaani kuna quick transition kutoka katikati. Tunasema tunazungumzia phrase ya transition to attacking. Very quick, ana react haraka akiwa hana mpira, ana react haraka akiwa anashambulia. Kuna eneo la juu very fantastic. Unaona labda ambavyo walikuwa wanachanganyikiwa Pacome Zouzoua pamoja na Christopher hawajui shape gani waiunde eneo la mbele. Yahya Zaidi akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni, nimezaliwa kula ulori na kuwa leteni tucheze mpira.
Dokta, wale wanaosema namna ambavyo
Yes, of course, ndio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap ingekuwa na point 7. Lakini leo baada ya kupunguza timu bora Azam, ina maana gap ibakia point 4. Yes, tuna mwombea mabaya kwenye mechi miwili. Katika mechi mbili na sisi tumo. Unaelewa? Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao, yes, msimu huu ni wa kuchukua ubingwa. Na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sikia sana kwenye mechi za Yanga. Kwa hiyo huwa unionaje? Lakini leo nilijua Yanga anapasuka. Ndio maana nikavaa jezi yangu ya Simba kabisa na MBet hapa, nikaja kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora ili niweze kulipunguzia huyu spidi. Na wao wamefanikiwa. Mwalimu Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferre leo walikuwa ni man of the match. Namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quick left defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kwenye eneo la press ya juu, wakamjua Christopher ndio driver wao mkubwa na magana kwa press na kuwazuia. Mwalimu Dabo Yusuf akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pacome Zouzoua pamoja na Christopher Aziz, wasicheze mpira wao, manake wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea. Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo tumeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kule mfumo tactically, ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanashika mpira walikuwa Wanafika mguuni. Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hao, kuwa press ile, kuwa press watoka kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata build up phase ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Build up phase ambayo ilikuwa mara nyingi wanaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper, lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long ball pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Faisali, man of the show, wanamrudishia kipa JR, Kipe Junior kutoka kwa Yaya zaidi wao jukwani. Sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga chips tu ya leo, mpira kuwa mtamu sana kama vile ni mpira wa CAF Champions League
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni alidi out of the tank na Pacome Zouzoua, hiki kilichotokea leo kinaakisi kauli hii
kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam nani Yanga, na maana homework yake amefanya vizuri. Unapokuwa kucheza timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwenye eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo la karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kwenye eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark nzuri. Ile mark man marking leo ulikuwa unaiona watu walikuwa wanafanya zone marking peke yake, walikuwa wanafanya box to box marking, quick man to man marking, na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kuna eneo la nyumba walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili leo pia Stefan ameshindwa kuitumia, lakini mpira kona.